Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Sikilizeni habari za Krismasi. Nimepita katika mitandao mbalimbali ya kijamii na nimekuta mpinga Kristo akiwahamasisha Wakristo na watu wote kususia sherehe za Krismasi kwa sababu heti Krismasi haipo kibiblia. Napenda kumwambia mpinga Kristo kwamba ameshindwa na hajui analoliongea. Krismasi ni sherehe za kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo duniani. Sherehe hizi zipo kibiblia na malaika alitangaza watu wote wazifurahie. Basi sikilizeni asemavyo malaika. Ni katika Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 8 hadi ya 11. Katika sehemu hizo walikuwako wachungaji wakikesha usiku mbugani kulinda mifugo yao. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, na utukufu wa Bwana ukawaangazia pande zote, wakaogopa sana. Malaika akawaambia, msiogope, nimewaleteeni habari njema ya furaha kubwa itakayokuwapo kwa watu wote. Kwa maana leo hii katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi kwa ajili yenu, ndiye Kristo Bwana. Habari njema ya furaha kuu ambayo malaika aliuletea ulimwengu ni ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo duniani. Na habari hii amesema ni lazima ifurahiwe na watu wote. Kumbe sisi tunaposherekea Krismasi tunafanya agizo la malaika ambaye alitumwa na Mwenyezi Mungu. Tunasherekea wokovu wetu. Lakini napenda nimwalike hata mpinga Kristo mwenyewe, maana hajajua jambo hili. Habari hii sio kwa ajili yetu sisi wa Kristo tu, bali ni kwa ajili ya watu wote, amesema malaika. Basi naye anahusika kusherekea Krismasi. Krismasi ipo kibiblia. Ninawaalika watu wote msherekee Krismasi kwa amani, kwa upendo, kwa utulivu, ili mjipatie neema na baraka zote ambazo Mwenyezi Mungu alizilenga alipomtuma Mwokozi mkubwa huyu duniani kwa ajili yetu.